Mtuhumiwa aliyefanya tukio eneo la kigango cha kanisa la Roman Katholiki eneo la Makambaku yuko mbaroni. Haya matukio kuna wengine wanasema yametokea ndani ya kanisa, sio ndani ya kanisa mjomba, ni eneo la nje kabisa ya kanisa, na eneo hilo linahusisha tu wafanyakazi ambao walikuwa ndani ya kanisa. Tungependa kuelezea tukio ambalo ni la kusikitisha ambalo limetokea eneo karibu na duka ama ndani ya duka lililoko katika eneo la kanisa. Lakini cha kuleta mafanikio zaidi, aliyefanya mauaji hayo aliyafanya mnamo tarehe 8 mwezi wa pili na tarehe 10 tumeweza kumkamata mtu huyu. Aliyefanya mauaji haya anaitwa Daniel Filipo Mwilango. Huyu ni mtumishi wa pale pale kanisani, na aliyeuawa naye huyu anaitwa Nixon. Nixon ni mtumishi ambaye alikuwa anahusika na mambo ya miradi kama duka, na siku ya mauaji ilivyotokea ni kwamba huyu Daniel aliweza kuwasiliana na huyu Nixon na wakaenda maeneo ya dukani kwa ajili ya taratibu za makabidhiano. Lakini cha ajabu ni kwamba kulitokea sintofahamu. Huyu Daniel ambaye alikuwa anatakiwa kumkabidhi huyu mwenzake Nixon, cha ajabu kilichofanyika ni kwamba yule Daniel alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kumfanyia uhalifu mwenzake, na uhalifu uliofanyika ni kwamba aliweza kutumia chuma kizito kumpiga mwenzake eneo la kisogoni na kumsababisha kupoteza fahamu, na alimuongezea chuma kingine tena pigo la pili, na ili pigo la pili kwa masikitiko makubwa kabisa lilimsababishia huyu Nixon kufariki, na alifariki. Chuma kilichotumika ni hiki hapa. Hiki ni chuma ambacho kilitumika kumpiga marehemu ambaye sasa hivi amefariki, kilimpiga eneo la kisogoni. Baada ya kumpiga na alipoteza maisha, alichokifanya huyu Daniel aliamua kutumia panga katika kuutenganisha mwili. Panga hilo alilotumia ni hili hapa linaloonekana, na bado mpaka sasa hivi lina damu. Hili panga alitumia katika kutenganisha kiwiliwili. Alitenganisha kiwiliwili, kichwa na kifua kilikuwa sehemu yake, na kiuno na miguu kilikuwa sehemu yake. Aliendelea na kuficha huu mwili wa marehemu, na alichukua kichwa na kifua akiwa anaviandaa. Hii sulfate iliyoko hapa mnaona ina damu. Hii ndiyo iliyomlaza marehemu, na alivyolazwa hapa alianza kukatwa vipande viwili, na kulitokea kipande cha kichwa ambacho kimeshikana na kifua, na kipande kingine ni kipande kimeshikana kiuno na miguu. Kipande cha kichwa na kifua kilichukuliwa na kuwekwa kwenye mfuko wa sulfate. Mifuko ya sulfate iliyotumika ni hii hapa. Hebu njoo nyanyua. Mfuko wa sulfate uliotumika ni huu. Huu mfuko una nylon ndani, lakini mwili uliweza kuhifadhiwa humu ndani kwa ajili ya damu isiweze kutiririka. Kwa hiyo huu mfuko ndio ulitumika kuweka kiwiliwili cha kichwa na kifua. Baada ya hapo, kiwiliwili kingine ambacho ni kiuno na miguu, boksi hili lilitumika katika kuweka kiwiliwili cha miguu pamoja na kiuno. Kwa hiyo hivi vitu vilihifadhiwa humu, na baada ya kuhifadhi humo, hawa wakawa tayari wameshatimiza adhima yao ya tukio zima. Kilichofanyika sasa baada ya hapo, alifunga mlango wa chumba cha duka, na kilichofuata ni kwamba akawa anatafuta mbinu ya kuweza kutoa huu mwili uliofungwa kwenye mfuko wa sulfate ambao maarufu kinganjaa, na umeandikwa kinganjaa hivyo hivyo, na hiki kibox. Harakati hizo naona hazikufanikiwa. Matokeo yake mtuhumiwa aliweza kufunga mlango wa duka husika na kwenda nyumbani kwake. Aliyoyafanya nyumbani kwake, alienda na kuenda kuaga na kuondoka. Jeshi la polisi lilipata taarifa. Baada ya kupata taarifa, lilifika eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, kilichofanyika pale, kwanza kabisa waliweza kukuta mwili Umewekwa ndani ya mfuko wa sulfate, na kilichofuata tena walikuta mwili mwingine umewekwa kwenye box. Vitu hivyo vilifunguliwa na kuonekana ni miili ya binadamu, mwili wa binadamu huko mle, ambaye ni Nixon huyo ambaye aliuawa. Na kilichoanza kufanyika sasa ni kwamba ikaanza kuangaliwa kwa haraka pale kwenye chumba kile kuna nini. Mle ndani kulikuwa kumetapakaa vitu kwa ajili ya purukushani ambazo zilizokuwepo, na matokeo yake jeshi la polisi liliweza kukusanya fedha zilizokuwepo mle ndani kiasi cha shilingi 785,500. Fedha hizi hizi ambazo ni sarafu pamoja na noti. Hizi pesa ndio zilikutwa mle ndani, na hizi zilichukuliwa kwa ajili ya hifadhi, kwa sababu eneo lenyewe lilikuwa limetapakaa, wangepatikana watu wengine ambao wangeleta shida zaidi. Kwa hiyo hizi pesa zimekusanywa kwa hifadhi. Hata wale wenye pesa zao hizi pesa hazihusiani zaidi, sana sana ni kuonyesha tu tukio lilivyokuwa limetendeka. Haya, baada ya hapo jeshi la polisi lilifanya utaratibu wa kumfuata huyu mtuhumiwa nyumbani kwa mtuhumiwa kufanya upekuzi. Katika upekuzi wa nyumbani kwa mtuhumiwa, kilichoonekana, hii ni suruali ya mtuhumiwa. Hii ni suruali ya mtuhumiwa ilipatikana nyumbani kwake na ina damu. Na katika mahojiano huyu mtuhumiwa usiku ule ule aliondoka na hii suruali ina damu, na hizi damu inaonyesha kabisa kwa usiku ule alikuwa yeye ndio muhusika wa tukio hilo. Haya, kilichofanyika baada ya kumkosa huyu mtuhumiwa siku ile ya usiku ule na siku inayofuata, kilichofanyika sasa ni kuanza kumfuatilia mtuhumiwa ameenda wapi. Mungu si Asumani, yuko na sisi. Aliweza kukamatwa eneo la Doma, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Mtuhumiwa alikamatwa akiwa safarini anaelekea njia ya kuja huku Njombe, na alikuwa kwenye barabara ya Morogoro Mikumi. Na alivyokamatwa huyu mtuhumiwa katika hali isiyo ya kawaida na sintofahamu zake, hii simu aliyokutwa nayo mtuhumiwa ni simu ya marehemu. Ni simu ya marehemu alikuwa nayo, bado anayo yeye. Hii ni kielelezo ambacho ni simu ya marehemu. Alafu kitu kingine alichokutwa nacho mtuhumiwa, amekutwa na funguo mbalimbali ikiwemo na kile chumba ambacho tukio lilitokea. Alafu kitu kingine, baada ya polisi kufika kwenye kile chumba na kufungua kufuli, kufuli lililofunguliwa pale ni hili hapa, na hili kufuli lina ufunguo ambao mtuhumiwa alikuwa nayo. Ni dhahiri bila chenga, huyu mtuhumiwa alihusika na hili tukio na vitu vyote anavyo. Hizi simu zingine ni simu za mawasiliano ambazo yeye mtuhumiwa alikuwa nazo za kwake. Na katika mahojiano kabla ya hapo, mtuhumiwa alipofikishwa hapa aliweza kueleza yeye mwenyewe panga lilikuwa wapi. Panga limepatikana katika shimo la choo shule ya msingi Makambako. Panga hili lilikuwa limeingizwa chooni na jeshi la polisi wamelitoa kwenye choo ambacho kwa kweli wamelisafisha safisha. Ndio hivyo kazi ya polisi ilivyo. Alafu kingine alichokiweza kukionyesha mtuhumiwa ni chuma ambacho alimpiga nacho marehemu. Hiki chuma aliweza kukihifadhi kwenye maji, kwenye bomba la gata linalotoka juu ya paa linashusha maji. Hiki chuma alikiingiza hapa. Haya ni yeye mwenyewe ameonyesha. Na hata hivyo kuna ndoo ya plastiki hapa. Hii ndoo imetumika katika kupigia deki. Katika kupigia deki. Mnaona matambara haya yaliyopo hapa. Haya ni matambara ambayo mtuhumiwa damu zilizokuwa zinasambaa mle ndani amedeki. Mle ndani ukifika ni pasafi kabisa. Mtuhumiwa alikuwa yuko katika hali ya kujiandaa vizuri. Hapakuwa na matone hata ya damu eneo lile. Unaweza ukasema tukio limetokea sehemu nyingine limekuja kuwekewa pale, lakini tumeweza kukuta vitu mbalimbali alivyokuwa anatumia kupigia deki. Hizi ni nguo ambazo zilikuwa zinatumika na zimekutwa humo ndani. Kwa hali kama hiyo, mtuhumiwa hata yeye mwenyewe baada ya kuhojiwa ameweza kueleza waziwazi jinsi alivyokuwa ameshiriki, na ameweza kusema mtu ambaye tumekuja kumkamata mlinzi mmoja naye anaitwa Nixon Valentino. Huyu tumemkamata na yeye kwa sababu kuna muunganiko fulani wa kushiriki katika tukio, lakini bado tunawaambia upelelezi unaendelea. Lakini kwa hali ya sasa hivi mtuhumiwa aliyefanya tukio eneo la kigango cha kanisa la Roman Katoliki eneo la Makambaku Yuko mbaroni na jeshi la polisi limefanya kazi. Tunapenda kuwapongeza baba paroko na viongozi wake wa kanisa husika na wananchi wa Makambako na askari wa jeshi la polisi kwa kushirikiana vizuri katika kuhakikisha ili jambo tunalipatia ufumbuzi. Tumelipatia ufumbuzi ndani ya siku mbili. Kwa kweli hili jambo tunashukuru sana, na hata hivyo sasa hivi tunawaambia ni wananchi wa mkoa wa Njombe, ulinzi uko salama, na wote wa makanisa pia waamini, makanisa pia tutayalinda, na jeshi la polisi litatoa ulinzi wa raia na mali zao. Kwa hiyo kanisa pia tutahakikisha kanisa litakuwa salama na linakuwa salama. Tungewaomba waumini wote wa kanisa husika, kesho ni siku ya ibada, nendeni kanisani mkasali, nendeni kanisani, mtapewa maneno ambayo na sintofahamu ambazo mlizisikia. Haya matukio kuna wengine wanasema yametokea ndani ya kanisa, sio ndani ya kanisa mjomba, ni eneo la nje kabisa ya kanisa, na eneo hilo linahusisha tu wafanyakazi ambao walikuwa ndani ya kanisa. Hizi ni chuki binafsi ambazo alikuwa nazo mtuhumiwa dhidi ya marehemu ambaye alikuwa anachukua kazi zake, na ukimuuliza anasema marehemu ndio tishio la maisha yangu kwa sababu amepewa kazi zangu, na anamuhisi marehemu ndio aliyesababisha yeye akaondolewa kwenye sehemu ya duka na miradi mingine. Yeye aliondolewa kwa sababu ya ubadilifu na sio vinginevyo. Wananchi, naomba muelewe hivyo, na acheni maneno maneno ya kusikia, na msipende kuona matukio mabaya mabaya namna ya shadadia. Hakuna kushadadia matukio kama haya, lakini jeshi la polisi tunafuata sheria na tutahakikisha hili jambo sheria inafuata mkondo wake na sio vinginevyo.